Baada ya Master J kukataa mziki wa gospel katika Bongo Star Search, moja katika vitu ambavyo vilikuja kuibua mjadala mkubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Watu wengi walistuka ya kwamba ni kwa nini Master J kufungia au kukataza kabisa mziki wa gospel katika Bongo Star Search, yani katika BSS haruhusiwi mtu yoyote kuja kuimba mziki wa gospel. Anasema ya kwamba ya duniani ni ya duniani, anasema ya kwamba ya Mungu ni ya Mungu. Moja katika vitu ambavyo watu wengi viliwastua sana kuona ya kwamba Master J sasa anakuja katika mipaka mizito kabisa. Watu wengi waliipa perception tofauti kwamba mchizi sasa anaamua kukataa mziki wa Mungu, mchizi sasa anaamua kukataa mziki ambao unatangaza Injili. Lakini katika upande wa watu wengine pia walitoa perception tofauti kidogo kusema ya kwamba ni ngumu sana mtu kujaji mziki ambao unamsifia Mungu. Ni ngumu sana mtu kukwambia hauna talent ya kuimba kupitia mziki ambao anakuja kuimba kuhusu issues za Mungu. Master J alikuja kufunguka ya kwamba ni ngumu kutoa judgment katika mziki ambao unaimbwa kuhusu issues za Mungu. Yaani pale ambapo anakuja msanii pale kupitia Bongo Star Search akaanza kuimba Injili na akaanza kuimba mistari ambayo inamsifu Mungu na vitu vingine kama hizo hapo, itakuwa ni ngumu sana kumwambia hauna talent, itakuwa ni ngumu sana kumrekebisha katika vitu ambavyo anazingua. So alikuja kufunguka ya kwamba kupitia Bongo Star Search kila mtu anatakiwa kwenda na ngoma ambazo zipo katika industry ya Bongo Flava, yani zipo katika industry ya mziki ambao watu wanaupambania, watu wanapambana nao ili kutoboa katika ishu ya sanaa. Master J alikuja kuirudisha ishu hiyo katika upande wa imani ya dini ya Kiislamu kusema ya kwamba Wakristo wanaenda na mziki wa gospel katika Bongo Star Search, lakini kwa upande wa Waislamu ni moja katika watu ambao wamejitenga kabisa na mziki, yani ni moja katika watu ambao wanatofautisha kati ya vitu vya Mungu na mziki wa duniani. Sasa alikuja kuambia ya kwamba wanatakiwa kuacha mziki wa gospel kwa sababu unakuja kuleta shida ama complication kwa sababu ya kuchanganya na miziki mingine ya dunia dunia. Moja katika vitu ambavyo alikuja kuvifunguka Master J ambavyo vilibua gumzo kubwa sana. Lakini Master J ni moja katika watu ambao sometimes wanaongea fact ambazo zinakuja kuonekana tofauti kidogo kwa watu wengine. Tunaona kipindi ambacho walikuja kumkataa Harmonize kupitia Bongo Star Search, watu wengi walikuwa wana connect vitu vile na clip ambazo sasa hivi Harmonize anafanya poa sana kupitia mziki wa Bongo Flava. Sasa hivi ana mafanikio makubwa sana kupitia mziki. Watu wana connect na issue ya Harmonize kukataliwa katika Bongo Star Search. So watu wengi wanampa perception Master J ya kwamba ni moja katika watu ambao wanakataa vitu then baadaye vitu vinaonekana kufanya vizuri zaidi. Master J alikuja kufunguka kupitia East African Radio pale, alikuja kusema ya kwamba Harmonize ambaye aliimba Malaika katika Bongo Star Search ni tofauti na Harmonize ambaye alikuja kuimba Aiyola kupitia Wasafi. Yaani mziki ambao alikuwa anaufanya Harmonize kipindi kile katika mashindano ya Bongo Star Search ulikuwa ni mziki tofauti na hivi sasa ambao anaufanya. Kipindi kile ni kweli kabisa ya kwamba Harmonize alikuwa hajui mziki. Kutokana na maneno ya Master J, alisema ya kwamba kipindi kile ni kweli kabisa ya kwamba Harmonize alikuwa hajui mziki, na hata alipoingia Wasafi alikaa kwa muda wa miaka 4, yani alikaa kwa muda mrefu zaidi, huku Diamond Platnumz akimuelekeza ya kwamba mziki mzuri ambao unatakiwa kufanya ni mziki wa aina fulani, ni mziki ambao unatakiwa kukaa hivi, na kuonesha ya kwamba akitaka kutoboa kupitia mziki ni lazima abadilike. Sasa Master J alikuja kujisafisha kuonesha ya kwamba judgment ambazo alizitoa kipindi kile cha Harmonize anaimba ngoma ya Malaika ilikuwa ni sahihi kabisa kumkataa, kumuonesha ya kwamba hana kipaji chochote ambacho alikuwa nacho. Alisema ya kwamba kama angekuja na Aiyola katika kipindi kile basi wangemkubali, lakini kutokana na kwamba aliimba ngoma ambayo haikuweza kuwashawishi aliweza kumkataa. Na hata kipindi ambacho anafanya vizuri kupitia Wasafi ni kipindi ambacho alikuja kubadilisha mziki, haukuwa sawa na mziki ambao aliingia nao katika BSS. So kutokana na title ya Master J kuonekana ya kwamba ni mtu ambaye sometimes anapinga vitu vingi sana, anakataa vitu ambavyo sometimes watu wanaviona vipo positive, lakini yeye anakuja kutoa maono ambayo yapo tofauti kidogo. Aliposema kuhusu issue ya kuacha gospel, kuacha mziki wa gospel katika mashindano ya BSS, watu wengi walikuja na maoni mengi sana kuonesha ya kwamba Master J alikuwa anazingua baada ya kutoa mziki ambao unakuja kupromote vitu vizuri, unakuja kutangaza vitu vya Mungu, lakini alikuja kukataa na kuonesha ya kwamba kupitia BSS inatakiwa kuletwa ngoma za kidunia dunia, yani zinatakiwa zije ngoma za duniani. So mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment issue ya kutolewa mziki wa gospel kupitia mashindano ya BSS. Wewe kwako umeichukuliaje? Inawezekana iko fresh, inawezekana ni kweli anatakiwa kutoa mziki wa gospel pale, inawezekana ni kweli Mziki wa gospel ni ngumu sana kuufanyia judgment, au inawezekana ni kweli Master J alizingua? Mziki wa gospel ni mziki muhimu sana katika Bongo Star Search. Nielekeze hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa G2 One Time G21 TZ Official Genius, na hii hapa ni JITTUH Media.